La kwanza tulipata na Benki ya Dunia. Kuna mama mmoja aitwa Liz Moon, ndio alikuwa anatusimamia Tanzania kwenye masuala ya nishati. Yeye alikuwa anasema hamna haja ya kwenda kutumia gas kuzalisha umeme, umeme wa maji unatosha. Wengine tukasema jamani, kama tuna rasilimali nyingine, kwa nini tusitumie? Kwa ubishi ule tukalazimika kupata consultant. Tukaagiza kampuni ya Acres of Canada kufanya comparative study kati ya kutumia maji kuzalisha umeme na kutumia gesi. Bahati nzuri wale consultant wakasema tunaweza kuwekeza kwenye zote. Pale tukaanza na hawa Songas, baadaye tukaanza kuingia na wengine hao tunaoendelea nao sasa. Lakini baadaye kama tusingefanya uamuzi ule, nadhani hali ingekuwa mbaya sana. Angalau Songas ndio imetusaidia kutu. Lakini tulifanya uamuzi wa dhati kwamba sasa tunataka tuwekeze nguvu kubwa kwanza kwenye gesi kwa sababu ni rahisi zaidi. Ukishalijenga bomba limefika hapa, kazi yako wewe ni mitambo. Nataka tulete bomba lile, nadhani ndani ya miezi 18 itakuwa limefika. Lakini wakati bomba liko linakuja linajengwa, na hapa tunaanza kujenga power station. Mpango wetu ni kujenga power station megawatt 900 kwa Kinyerezi pale. Tunaamini kwamba tukipata megawatt 900 na kule njiani kutakuwepo na uzalishaji wa kiasi cha megawatt 400 hivi, tutakuwa tumefikisha kiasi kile cha megawatt 2700 ifikapo 2015, 2016. Nadhani hiyo itatuwezesha kupata uhakika wa kuwa na umeme unaotabirika, unaoaminika. Sasa hili ni kitu kigumu, sio kitu ambacho hata hizo generator huwezi kwenda dukani kununua ufunge. Lazima uplace orders zitengenezwe. Bado tuna mipango ile ya Mchuchuma na Liganga na Ngaka kule, nayo naamini kwamba baada katika kipindi hicho hicho tunaweza tukawa tunaendelea nayo, tutakuwa uko tayari. Kwa umeme hili ndio ambalo kwa kweli kwa sasa hivi ni moja ya tatizo letu kubwa, lakini bado naamini kwamba katika kwa sasa tunaendelea kwa hizi stock up measures kuhakikisha kwamba kuna umeme, lakini naamini baada kuanzia 2014 kwa sasa tuna umeme wa uhakika utakao tusustain mpaka kwenye mwaka 2020 mpaka 25. Kati ya 2020 na 2025 tutahitaji tena injection nyingine kubwa ya umeme, na hiyo tunaendelea kuitayarisha na tuna contingency yake. Ndugu zangu, liko lingine la kodi nilisemea vizuri mwenyekiti, na mliyosema na sisi tutakwenda kuyafanyia kazi. Maana wakati mwingine matumaini yetu sisi ni kwamba ukiongeza kodi unapata kidogo, lakini pia unaweza kuongeza kodi ukapunguza compliance, unaweza kuongeza kodi ukaanza kuwafukuza watu kuingia kwenye kunywa bia, anaamua kwenda sasa kwenye dengeua. Wengine wanakwenda kunywa konyagi, watakwenda kunywa konyagi mwitu, inaingia kwenye matatizo makubwa. Basi elimu haina mwisho. Katika kufanya mambo mengi, wakati mwingine naye unajifunza humo humo njiani. Lakini kama nilivyosema, mengi mliyosema mwenyekiti, kwa tutakwenda kuyafanyia kazi tu, na at some point watu wetu wa serikali na watu wa CTI watakozi wakutane, Wizara ya Viwanda ikiwa inaongoza na Joyce Makunjo yuko hapa, amesikia, takaa mkazungumza yote kwa pamoja, TRA na CTI, na baada ya muda mapema iwezekanavyo, hata kama mkiweza kukutana wiki ijayo ni nzuri zaidi, kabla hamja break kwenye Christmas, mkirudi mwaka mpya mtapanga.
Maana haya msiseme tunajua tutakuja tutapanga. Ni vizuri mkikubaliana wiki ijayo tukutane 17, 18, 19, 20, mkachagua siku hapo mkakutana, mkaelewana kabisa on how to proceed. Mkikutana tena baada ya Christmas na mwaka mpya, lakini mnakutana kwenye mambo maeneo ambayo mmekubaliana. Chairman anakuhakikishia Julius yuko pale, sina haja ya kumkumbusha tena, kati ya tarehe 17, 18 na 19. Anaweza kupatana naye kabisa hapa. Basi mkakutana mkazungumza ili muone yale ambayo mmeyaraise, tuone namna ya kuyafanya. Lakini ujumbe wangu mkubwa ni nini kwenu? Nyinyi ndio tunaowategemea. Nyinyi ndio tunaowategemea kuongeza thamani ya rasilimali zilizoko ndani ya nchi. Tuondokane na kuuza mali ghafi, tuanze kuuza bidhaa zilizochakatuliwa, walizozichakata, processed. Ndio kuchakata, maana Kiswahili na sisi kwa kweli tunajifunza wakati mwingine maneno mapya, kuchakata, au bidhaa ambazo zimeshatengenezwa zikawa ni bidhaa zilizo